Hivi ndivyo walivyokuwa aima, pamoja na kukhtalifiana kwao. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal safari moja anawaambia wanafunzi wake, asema ma abara ila Khurasana, hakuna ambaye kwamba amevuka kwenda Khurasan a'dhama min Ishaq ibn Rahawayh. Hakuna mtu adhimu ambaye kwamba amevuka kwenda pande ya Khurasan. Khurasan ilikuwa ipo nyuma ya mji, inaitwa bilad ma wara an-nahr, nyuma ya bahari, yani mpaka uvuke bahari kwenda huko. Ndio maana akatumia neno kuvuka. Asema hakuna mtu aliyevuka kwenda Khurasani ambaye kwamba ni adhimu zaidi ya Ishaq ibn Rahawayh. Wanafunzi wake wanasikia maneno mazito kama haya ya kumsifu Ishaq ibn Rahawayh, wanashangaa, wanamwambia ya Imam, alam takhtalif ma'ahu fi ba'd al-masail au alam yukhalifka fi ba'd al-masail? Ya Imam, huyu hajakukhalifu wewe katika baadhi ya masail, mbona wamzungumzia hivi na amekukhalifu huyu katika baadhi ya masail? Amwambia wa in ikhtalafna fi baadhi al-masail, hata kama tutatofautiana katika baadhi ya masail, lakini haki husemwa, tutofautiane, lakini haki yake lazima nimpe. Hivi ndivyo walivyokuwa aima radhiyallahu anhum wa ardahum. Kwa hivyo al-Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika hadithi, bali si hadithi peke yake, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika fiqh, na ndio maana ikapatikana madhehebu yake. Na madhehebu tukizungumzia nne ndio ambazo kwamba ni mashuhuri, lakini madhehebu zipo zaidi ya hizo. Wengine wasema ni 8, pia ni zaidi ya 8, wengine wasema ni 18 haswa. Kuna madhehebu ya Al-Layth ibn Sa'd, kuna madhehebu ya Ibn Jarir at-Tabari, kuna madhehebu ya Sufyan ibn Uyayna, kuna madhehebu ya Daud al-Dhahiri, kuna madhahibu nyingi, lakini zilopata kabuli kwa umma zikafanyiwa kazi na zikakubaliwa ni hizi madhehebu nne ambazo kwamba ni madhehebu ya Imam Abu Hanifa na madhehebu ya Imam Malik na madhehebu ya Imam Shafi'i na madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad ibn Hanbal pamoja na elimu yote aliyokuwa nayo, lakini bado kila anaposongea mbele katika umri hashibi kutafuta elimu, bado anakwenda pamoja na ukubwa katika umri, lakini hivyo hivyo anakata masafa, anasafiri, anakwenda kutafuta elimu. Safari moja ametoka yeye pamoja na Yahya ibn Ma'in, wanakwenda kutafuta elimu kwa Abdurrazzaq As-San'ani. Wametia azma ya kwenda Sanaa Yaman kwenda kutafuta elimu ama kuchukua hadithi kwa al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani. Washapata habari zake, lakini wakapita Makka kwanza kutekeleza ibada ya haji. Kwa bahati nzuri ikawa Abdurrazzaq As-San'ani naye amekwenda haji mwaka huo, wakapambana naye. Yahya ibn Ma'in akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia Imam Ahmad, amwambia Mwenyezi Mungu ametaka kukukhafifishia uzito wa safari. Abdurrazzaq Sanani yuko ndani ya Makka, tutachukua kwake hapa hapa. Imam Ahmad hakuridhika, akasema la, madamu nimetia azma ya kwenda mpaka Sanaa Yaman kwenda kuchukua hadithi kwake, nitasafiri hivyo hivyo, nitakwenda mpaka huko. Allah, angalia himma waliokuwa nayo. Pamoja ilikuwa ni safari nzito, ni safari ambayo kwamba imemsababishia machovu na maradhi na mwili wake kudhoofika kama anavyosema mwanawe Abdullah ibn Ahmad, lakini alikwenda hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya kwenda kupokea maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anasema Saleh mtoto wa Imam Ahmad ibn Hanbal, asema kuna mtu safari moja amemuona babangu na mihbara, amebeba ink, amebeba wino ule wa kuandikia hadithi. Asema yule bwana akamshangaa, akamwambia ya Imam, anta imamu almuslimin wakad balaghta ma balaght, wewe ni imamu wa Waislamu, umefika daraja ulizofika katika elimu. Wama ziltu ara ma'aka almihbara, na bado naona una wino, bado una ink, wafanya nini na ink na umefika daraja yote hiyo uliofika? Al-Imam Ahmad ibn Hanbal akampa maneno mazito ambayo kwamba yamehifadhika na yanahitajia kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Akamwambia ma'al mahbara ila al-maqbara, pamoja na mahbara, pamoja na wino mpaka makaburini, yani mpaka kufa hatutawacha. Allah.